Angalia sasa kwa hii koni mbona inatembea? Hii kofia imekaa kaa koni.
Ah.
Nikasema mbona inatembea koni inaendesha baskeli.
Koni nyeusi?
Kumbe ni kofia.
Yaani iko ni gani?
Kuna zile koni zinaitwa
Balcony.
popcorn.
Hiyo?
Popcorn.
Balcony. Sasa mimi mwenyewe katokuja nikajua ile zimamoto inakuja vipi?
Na ni mimi huyo shabiki.
Bwana, nilikuwa nakutafuta ujue muda mrefu.
Kwa nini?
Toka nilivyoamka nasema huyu bwana nitaonana naye wapi?
Kwanza bwana, ndugu yangu, Mungu ni wa kushukuriwa sana.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu amekujalia umepata kipando.
Yaani hichi kipando nimekipata jana.
Acha bwana.
Yaani jana nikakimwagilia na mbolea juu. Kimekuwa mpaka leo. Acha sasa namaliza upepo.
Acha bwana.
Kengele hiyo. Kengele kijani, yani hapa ni Yanga. Alafu huku ni Azam.
Afu
Alafu huku nyuma huku kuna rangi chekundu ni Simba.
ananunua kavaa kofia ya Simba. Anoyuza kama ni Yanga, ni chama mwenyewe kabisa.
Yaani wewe ni chama. Alafu hapa nikishuka hapa Mayele.
Mayele. Mimi huyo onana.
Panda uione.
Bwana.
Panda.
Aisha umeniletea kitu cha ndoto yangu katika maisha.
Yaani hii ni ndoto yako kabisa.
Afu imemechi na ndala zangu.
Kabisa kabisa. Yaani unaona ilivyo? Hapa ina Bluetooth, kuna kiredio kinakaaga hapa. Ukitembea hivi kinapiga piga tu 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 tu.
Sitaki. Unaweka uongo, sitaki vitu vya uongo.
Basi hapa kuja kuwa na redio. Na iuza hii baskeli basi. Sio nini?
Yaani uongo sitaki.
Wewe tatizo lako na hutaki hata kitu kipambwe.
Ina upepo.
Upepo. Hii upepo ukiweka unaujaza baada ya mwaka mmoja.
Sitaki. Hii ni feki.
Yaani kesho unajaza. Ukitembelea tembelea na umri wako, kesho unajaza tena.
Mwaka mmoja au baada ya mwaka mmoja?
Kesho tu ukitembea tembea, ila usiweke kwenye simenti kwa sababu kwenye simenti na mtoto kunyonya.
Simenti inanyonyaga vitu.
Inanyonya hiyo. Ukiamka asubuhi hamna kitu. Hata ukiweka gari, waulizaga wanaweka gari ndani sebuleni. Ukiamka asubuhi gari haina upepo.
Sasa hii ninachotaka hii, naipiga picha hii. Naipiga picha naenda kuiweka sebleni pale kwenye frame picha mbao. Yaani hapa nilipoweka picha ya Chituntu na hii naiweka pembeni wote wanangu.
Hapo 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 hapo. Inakaa hiyo kwenye picha mbao.
Singapi msema 10,000?
20,000 bwana, acha ujinga bwana. Acha masiala kwenye biashara. Nimetoka kwenye 160,000 nimekupa shilingi 20,000.
Sasa bwana.
Mambo si ndio hayo. Ukitaka kitu chochote cha bei rahisi, nione mimi.
Imeisha hiyo.
Sawa bwana?
Chochote.
Nikusukume.
Acha chochote cha bei rahisi.
Yaani inategemea na aina ya kitu. Acha nikusukume.
Sisukume bwana, nishika kwa nini?
Si hiyo? Sasa bila mimi ungeenda hivyo kwa sababu huwezi kuanza haraka haraka. Hiyo mpaka uwe kwenye mteremko na
Martini, baisikeli yangu ile.
Ndio nimeuziana na sasa hivi nimekanipa 20,000.
Umeuza baisikeli 20,000, baisikeli yangu ya gia nimenunua 160,000, unamuuzia yule 20,000.
Sasa nitafanyaje? Shilingi 20,000 wewe nakuuma nini?
Umeuza baisikeli ile ya gia 20,000 Martini. Ha! Ah!
Mimi nesi watani.
Umeuza baisikeli ya gia bei ya jogoo.
Watani sisi.
Ah,
Utani wa baba. Hey, hey.
wewe umeuza baisikeli ya gia bei ya jogoo.
What's up, dad?
Unauza baisikeli 20,000.
Nimeuza shilingi hiyo.
Wewe bei ya jogoo, bei ya jogoo.
Wewe.
Baisikeli na gia ile. We Martini.
Bye.
Ah, jamani ameuza bei ya jogoo baisikeli. Martini ameuza baisikeli bei ya jogoo. Mama. Kaipiga bei ya jogoo. Yahoo!
Mweupe mpenzi wangu, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Na unajua fika kabisa kama mimi sina mwanaume mwingine. Kwa una ukata ujauzito? Ujauzito ni wa kwako.
Wewe unapoongea na mimi shusha hiyo sauti yako. Unapaza paza sauti nani akusikie? Hii miti inayotuzunguka hapa haina siri. Upepo ukivuma inapeleka umbea. Kuhusiana na huo ujauzito sio wa kwangu, si utambui kabisa. Alafu lazima ujue kwamba mimi ni mume wa mtu na mke wangu nampenda sana, my love.
Unavyoniona hapa mimi ni husband to be na mke wangu tumeoana tuna miaka 6 iliyopita. Alright? Kwa hiyo kaa mbali na mimi. Siwezi kumwacha mke wangu kwa sababu ya wewe Kigoda. Yaani kuhusiana na huo ujauzito kwangu mimi, never say die. No problem. Kiswahili siutaki.
Ah, sawa. Kwa hiyo kipindi ambacho ulikuwaga na mimi ulikuwa ufahamu kama una mke wako.
Ndio nilikuwa sijui.
Kwa hiyo sasa hivi baada ya ujauzito ndio unakuja kukumbuka kama wewe ni mume wa mtu, si ndio?
Ndio mimi wa mtu. Nakumbuka sasa hivi. Tena kaa mbali na mimi. Tufanye kama tujai kuonana katika ya maisha. No cavities, no way out, you and me. Don't give me you are pregnant. Mimi ni husband. Nategemewa na familia huko. Alafu nije kuhangaika na wewe. Ukiniona njiani ile purukutu chapa ghafla. Yaani kama unanifananisha kama ndio kumbe sio mimi. Alafu kuhusiana na ujauzito siujui na tusiambiane kitu chochote. Goodbye and kwaheri, bon voyage.
Alifanyia mimi hivyo wewe.
Wewe. Hasemaje?
Amesema kwamba ujauzito sio wake.
Sio wake.
Ndio.
Ha ha. Yaani wewe jamaa, kwa futa machozi. Futa machozi. Wewe mtoto wa askari mstaafu unakuja unalialia ovyo. Ala, wewe mtoto wa askari unakuja mjinga mjinga. Unalia nini sasa? Mtoto wa kamanda analiaje? Yaani akutie mimba, alafu akukatae. Ananishangaza sana. Yaani mwanangu mimi wewe kwanza mimi nitegemea mimi. Yaani nilikusomesha kwa shida wewe mtoto. Nilivyokuwa nauza vitumbua, nafanyaje? Askari mstaafu, kafanyaje? Yaani nimejua hapa tutajenga gorofa. Anakuja kukutia mimba. Mimi nishawahi kuwa mwanangu. Nishawahi kuwa hapa ndipo naduka damu. Umeelewa? Sasa wewe ushamjinga, hebu twende. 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 Hebu ongoza huko. Wewe kama unaogopa unaogopa. Babu mimi siogopi. Ehe. Bibi wewe.
Shikamoo mama.
Nini?
Shikamoo.
Mpumbavu ni msita shida shikamoo yako wewe. Ninachotaka mimi namtaka huyo mtu wako ndani. Nitie mtu wako ndani usicheleweshe bwana wewe. Mimi sija kuchelewa chelewa hapa mimi. Hebu nitie huko.
Wewe wa mweupe nini?
Nini? Watu nataka kuna nini?
Hebu njoo hapa wewe.
Kuna kitu gani? Hii yangu.
We, rudi haraka sana. Unataka kukimbilia wapi? Unataka kukimbilia wapi? Hasa nikwambie, huyo mwanamume wako huyo kamtia ujauzito mtoto wangu. Kwa hiyo bibi mimi ndo nimemleta hapa kwa sababu yeye anasema mimba sio ya kwake. Kwa hiyo nimemleta hapa bwana wewe uje kulea mimba yako, si umenielewa? Mbona unajificha ficha? Hebu sogea hapa kidogo. Huyu bibi namwacha hapa. Naenda kumchukua mizigo yake. Umenielewa? Wewe mwenye macho wewe kama nani? Kama taa za barabarani wewe. Wewe.
Yaani mimi ulivyotoka kule na micharuko, ulivyokuja umepanic, yaani katika akili yangu nikajua ujauzito huo umepewa wewe, kwa sababu mwenyewe aliyopewa ujauzito huo ametulia na kusikiliza wewe mwenye ujauzito.
Wewe unangamia kwa oga. Yaani mimi naingia hapa. Mimi na Bluetooth bibi wewe. Mimi naingiaje kwa mfano? Hey, sasa ndo naenda mwanangu hapa ndo umefika. Usiogope yote hapa. Ah, wote usiogope, mimi siogopi. Kwa hiyo wewe usiogope yote. Mimi jeshi la mtu mmoja, mimi nilikuwa mwanajeshi, mimi nilikuwa askari. Kwa hiyo simwogopi mtu. Kwa hiyo na wewe kuwa ngangari na kuacha hapa, hapa ndo kwa mwanamke mwenzio. Ukitaka kuingia chumbani kwake ingia, ukitaka kuingia chumba kingine ingia, chagua chumba. Umeelewa? Alafu na vile vile ukitaka kwenda kwa jirani kwenda wapi? Wewe jitanga moja jiachie. Hapo umefika.
Naenda kuchukua nguo zako, narudi hapa sawa? Nakuletea nguo zako. Umeelewa? Yaani hapa ndo ushafika kwa mwanamke wako, uondoke kokote. Alafu siku nyingine ndio utarudia fulani mpumbavu wewe mmoja. Bibi, haya mzigo wapi? Mwembamba na nani? Mwembamba na mnene.
Umeyaona eh? Yaani wewe unapita nikihangaika nikitoka asubuhi tu unapita nikihangaika na njia. Kumbe haya ndio ulikuwa unaenda kuyatafuta. Ya fedheha.
Ni huyo simjui huyo.
Haya bibi wewe bwana ndo hakujui na wala kutambui. Unangoja nini hapa?
Siku uliondoka umeniacha na machozi. Mbuzi na viumbe bwana. Umeondoka umeishi mbali nami. Oh, Georgina. Sipati usingizi kila nikikuona. Oh, Georgina. Siku uliondoka uliniachia. Oh, Georgina we. Kitambo hiyo bwana. Siku uliondoka uliniachia nalia.
Ehe!
Ah, Martin, niambie ndugu yangu.
Swaiba. Safi bwana, salama.
Ah, nashukuru Mungu bwana ajalia heri bwana.
Sawa sawa.
Karibu Swaiba.
Ah, nashukuru bwana.
Ndiyo.
Bwana nimekuja bwana. Naona upo. Basikeli yako unaipenda?
Sana. Hiyo ndo kila kitu, hiyo inarahisisha kila kitu hiyo. Unaenda sehemu kama upepo.
Sawa sawa, uko vizuri bwana.
Naam. Mashallah, tunashukuru.
Sasa bwana, mimi hapa ni sikae sana Swaiba yangu.
Naam.
Nimekuja, unajua jana nimejaribu kukutafuta mimi na mke wangu kwenye simu ulikuwa hupatikani.
Jana kidogo nilikuwa kuna sehemu nipo, ilikuwa sio rahisi kule. Alafu mvua ilikuwa inanyesha, huenda zikawa sasa simu zinaloa. Naam, Mlingotini, naam.
Mlingotini ulienda. Kuna mvua kule.
Ah, kuna mvua kule hatari kule.
Sasa nimekuja hapa bwana, nataka kujua kuhusiana na yule jogoo wangu.
Naam. Naam.
Maana ulikuja nyumbani vizuri ukaniambia bwana namtaka jogoo. Ukasema jogoo wangu ni mzuri, ana manyoya mpaka huko chini.
Ah, kweli kweli kweli.
Umeona ana manyoya mpaka huko long coat.
Naam.
Umeelewa bwana? Chicken Shepherd.
Ndio.
Ukasema bwana aje apande kuku wako ili mradi uipate ile mbegu.
Naam.
Sasa nashangaa muda unapita hujanirudishia huyo jogoo.
Mbegu naam. Kwenye upande wa jogoo ni kweli, lakini kidogo kama kumeingia mushkeli hivi.
Mushkeli gani tena?
Mushkeli kwa sababu wanasema juu.
Hajapanda au hajapata mimba yule nani kuku wako?
Ah, sio kama hajapanda. Ah, kafanya vizuri.
Kafanya vizuri.
Jogoo kafanya vizuri.
Utafaidika wewe. Utafaidika nakwambia, yani unajua kile kifaranga kidogo chenyewe kinauzwa shilingi 5,000.
Cha yule jogoo yule.
Cha long coat.
Bwana. Na kweli jogoo kanipa faida mara mbili, kanipa faida mpaka kwenye vitamini.
We
Kanipa faida mpaka kwenye vitamini jogoo yule, sio mchezo bwana.
na kuku wako amenenepa sasa.
Hadi sisi tumeimarika.
Mimi si nilikwambia. Nilikwambia ana vitamini yule. Vitamini vingi kweli. Kwa hiyo kuku wako yani wewe na nyinyi mmeimarika kwenye mazingira labda kuwaamsha nini.
Sasa bwana, kuamsha na mifupa yetu imekaa sawa na mke wangu. Alhamdulillah, namshukuru Allah. Namshukuru Allah kwa kweli.
Yule jogoo ni mnajimu.
Basi ndo maana kaingia mushkeli.
Yani kwenye sanskimu kama ingekuwa ile reality toka zamani hawajogoo kwa sababu wameanza miaka miwili mitatu ya nyuma. Angekuwepo yule kwenye sanskimu.
Ah, kwenye science scheme.
Kwenye yani ukisoma unamsoma na ujogoo.
Bwana. Basi ndo maana kasababisha zwali.
Kuna kile kitabu cha darasa la 3 zamani. Kuna yule mdogo kaning'inizwa hivi na jogoo yule. Unakumbuka ile kaning'inizwa hivi?
Kabebwa miguu juu. Yule sitakuwa anawachokoza jogoo, anachokoza kuku.
Sasa ndo wao. Ndo uko ule. Walipotea. Ndo wamerudi kwangu wewe nakupa na wewe sasa hivi.
Ah, Martini wewe mtu wewe unajua utu wewe. Ah, tumempika supu yule. Tunaimarisha mifupa kidogo.
Yaani jogoo wangu mimi umempika supu.
Sasa mimi ningefanya nini? Kwa sababu kila tukilala tukiamka mke wangu ananiambia mbona anakuona mume wangu kama kiwalaza kinakunyemelea. Yeye kashauriwa na mashoga zake. Anambia bwana akipata supu ya jogoo mkubwa mkubwa hivi nywele zinaota sehemu zilizoondoka. Basi kampiga supu kweli.
Hivi wewe unajua thamani ya yule jogoo?
Bei gani? Bei gani?
Yule jogoo anauza shilingi 20,000.
Sasa atuangalie sasa kwenye 20,000 tuangalie na thamani ya utu. Mimi ningeota kiwalaza. Umeelewa? Wewe ungenionaje mimi? Yaani mimi nife kuto niote kiwalaza naona nashuhudia hivi. Si ungenitania mibabu huyo. Nimemnywa supu.
Mwanangu naomba huyo jogoo. Naomba huyo jogoo. Tusichanganyane sasa hivi, nitakuchinja kama ulivyomchinja huyo jogoo na hutonisahau katika maisha yako. Naomba huyo jogoo.
Martini, Martini, nisikilize kwa umakini.
Nini?
Nitakuonesha mifupa kama nilivyoifikia kwa jogoo. Haki ya Mungu. Oh, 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 ni utani tu. Oh, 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 oh. Bunge ya jogoo.
Kwa utani wako unaleta kwenye jogoo wangu.
Na wewe utani wako unaleta kwenye kunywa supu. Wewe jitahidi unogeshe wengine, wewe unaletea. Naweka papai afu mifupa nimefikia pale Martini. Usilie na wewe, mtu unalia kwa sababu ya jogoo hivi na akili timamu
Nani analia? Nani analia? Sikia. Shingo kala nani?
Ah, shingo nimempa mke wangu ili aimarishe mifupa yake na yeye. Si ushauri wa dokta.
Ah, shingo kumpa mke wako sawa sawa kwa sababu mwanamke ana shingo. Na kile cha hapa kile cha kala nani?
Ah, kile cha muangaliko huu. Ah, kile mimi nakula mimi asubuhi kesho kile kwa kuimarisha joint na mifupa ya urefu.
Nakitaka.
Unakitaka vipi? Unabishana na dokta wewe? Wewe uko sawa wewe kiakili wewe? Oh, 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 oh. Subiri hapo nikupe mifupa yako tu. Nimefukia pale. Mifupa. Jogo wako ana mfupa Martini, sio mchezo uje. Mpaka nimemchimbia chini hivi nikagonga kabisa mwamba wa maji. Yakatoka vyani, nikasema maji tulia. Hatari. Oh, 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 oh.
Thank you madam. Yaani ukiona umetokea kwa miradi yako umeandikwa thank you ndo hii. Thank you.
Oh, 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 oh. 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 Oh, oh. Ah, we. Ah, huyu kachukua huyu ujue huyu. Huyu kachukua baiskeli Martini. Martini kachukua baiskeli. Ah. Huyu kachukua baiskeli unajua. Martini. Ah, huyu kachukua kweli ujue huyu. Ah. Ah. Martini. Martini. Ah, wewe. Ah. Ah, we. Ah, we Martini we.
Yaani muda ule naangalia sasa kwa hii koni mbona inatembea? Hii kofia imekaa kaa koni.
Ah.
Nikasema mbona inatembea koni inaendesha baskeli.
Koni nyeusi?
Kumbe ni kofia.
Yaani iko ni gani?
Kuna zile koni zinaitwa
Bolcon.
Popcorn.
Hiyo?
Popcorn.
Bolcon. Sasa mimi mwenyewe katoka nikajua ile zimamoto inakuja vipi?
Na ni mimi huyo shabiki.
Bwana, nilikuwa nakutafuta ujue muda mrefu.
Kwa nini?
Toka nilivyoamka nasema huyu bwana nitaonana naye wapi?
Kwanza bwana ndugu yangu, Mungu ni wa kushukuriwa sana.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu amekujalia umepata kipando.
Yaani hichi kipando nimekipata jana.
Acha bwana.
Yaani jana nikakimwagilia na mbolea juu. Kimekuwa mpaka leo. Acha sasa, namaliza upepo.
Acha bwana.
Kengele hiyo. Kengele kijani, yani hapa ni Yanga. Alafu huku ni Azam.
Alafu
huku nyuma huku kuna rangi chekundu ni Simba.
Alafu ananunua kavaa kofia ya Simba. Anauza kama Ni chama mwenyewe kabisa.
Yaani wewe ni chama. Alafu hapa nikishuka hapa. Mayele.
Mayele. Mimi huyu onana.
Panda uione.
Bwana.
Panda.
Aisha umeniletea kitu cha ndoto yangu katika maisha.
Yaani hii ni ndoto yako kabisa.
Alafu imemechi na ndala zangu.
Kabisa kabisa. Yaani unaona ilivyo? Hapa ina Bluetooth, kuna kiredio kinakaaga hapa. Ukitembea hivi kinapiga piga tu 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 tu.
Sitaki. Unaweka uongo, sitaki vitu vya uongo.
Basi hapa kuja kuwa na redio. Na iuza hii baskeli basi.
Yaani uongo sitaki.
Wewe tatizo lako na hutaki hata kitu kipambwe.
Ina upepo.
Upepo. Hii upepo ukiweka unaujaza baada ya mwaka mmoja.
Ah, sitaki. Hii ni feki.
Yaani kesho unajaza. Ukitembelea tembelea na umri wako, kesho unajaza tena.
Mwaka mmoja au baada ya mwaka mmoja?
Kesho tu. Ukitembea tembea, ila usiweke kwenye simenti kwa sababu kwenye simenti na mtoto kunyonya.
Simenti inanyonyaga vitu.
Ah, inanyonya hiyo. Ukiamka asubuhi hamna kitu. Hata ukiweka gari, waulizaga wanaweka gari ndani sebuleni. Ukiamka asubuhi gari haina upepo.
Sasa hii ninachotaka hii, naipiga picha hii. Naipiga picha naenda kuiweka sebuleni pale kwenye frame picha mbao. Yaani hapa nilipoweka picha ya Chituntu na hii naiweka pembeni wote wanangu.
Hapo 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 hapo. Inakaa hiyo kwenye picha mbao.
Singapi msema 10,000?
20,000 bwana, acha ujinga bwana. Acha masala kwenye biashara. Nimetoka kwenye 160,000 nimekupa shilingi 20,000.
Sasa bwana.
Mambo si ndio hayo. Ukitaka kitu chochote cha bei rahisi, nione mimi.
Ai, maisha hii.
Sawa bwana?
Ai, chochote.
Nikusukume.
Acha, chochote cha bei rahisi.
Yaani inategemea na aina ya kitu. Acha nikusukume.
Sisukume bwana, nishika kwa nini?
Sio? Sasa bila mimi ungeenda hivyo kwa sababu huwezi kuanza haraka haraka. Hiyo mpaka uwe kwenye mteremko
Martini, baisikeli yangu hiyo.
Ndio nimeuziana na sasa hivi kanipa 20,000.
Umeuza baisikeli 20,000, baisikeli yangu ya gia nimenunua 160,000, unamuuzia yule 20,000.
Sasa nitafanyaje? Shilingi 20,000 wewe nakuuma nini?
Umeuza baisikeli ile ya gia 20,000 Martini. Ha! Ha!
Mimi nesi watani.
Umeuza baisikeli ya gia bei ya jogoo.
Watani sisi.
Awi.
Utani wa baba. Hey, hey. Ah. Ah, ah, ah.
Wewe umeuza baisikeli ya gia bei ya jogoo.
Hey. Ah, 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 ah. What's up, dad?
Unauza baisikeli 20,000.
Nimeuza shilingi hiyo.
Wewe bei ya jogoo, bei ya jogoo.
Wewe. Ah, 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 ah.
Baisikeli na gia ile. We Martini.
Bye.
Ah, jamani ameuza bei ya jogoo baisikeli. Martini ameuza baisikeli bei ya jogoo. Mama. Kaipiga bei ya jogoo.